Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Wakazi wa Kifuru wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam wamemwomba Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati mgogoro wa ardhi baina yao na halmashauri ya wilaya hiyo. Kutokana na hatua hiyo, mkuu wa wilaya ya Ilala ameitisha kikao baina yake na wananchi wa maeneo hayo kwa ajili ya kutatua kero hiyo ambayo imekuwa ikilalamikiwa kwa muda mrefu. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA.
Jina naitwa Gabriel Jacobo Miovela,
Ni mkazi wa wapi?
ni mkazi wa mtaa wa Kifuru, kata ya Kinyerezi, manispaa ya Ilala, jiji Dar es Salaam.
Naam, labda wakazi wa Kifuru mtueleze, tumesikia kuna kero ambazo mmekuwa mkizigusia mara kwa mara, pengine leo hii tumefika Ayo TV na millardayo.com, tueleze hasa changamoto ambayo mnakabiliana nayo huko.
Naam, changamoto tunayokabiliana nayo ni mgogoro wa ardhi wa muda mrefu kati ya halmashauri ya manispaa ya Ilala jiji na wananchi. Mwaka 2009 manispaa ya Ilala jiji walikuja huku kwetu kwa maana ya mtaa wa Kifuru na mtaa wa Kibaga. Kwa maelezo kwamba wanataka kupima maeneo yetu kwa ajili ya kupata mradi wa viwanja 3,000. Lakini taratibu za utoaji ardhi yetu hazikufuata sheria, kwa sababu hata ujaji wa zile fomu za notice zililetwa kienyeji sana. Walituita baada ya kuona lile neno notice, wakasema hii notice maana yake sikumhamisha mtu. Kwa hiyo tukakutana kujadili tafsiri ya zile fomu ni nini, ikabidi tuwatafute watu ambao wanajua tafsiri ile, wakatusaidia kwamba kweli hii hapa maana yake mtu anatakiwa uondoke. Sasa tukajiuliza tunaondoka tunakwenda wapi na haya maeneo ni ya kwetu. Lakini tuliendelea na taratibu hizo kufuatilia kwa nini hizi fomu zimekuja kwa taratibu hizo. Ikabidi sasa mamlaka zinazohusika wakawa amefika mkuu wa wilaya kwa wakati huo, alikuwa ni Venus Barama, akiwa anaongozana na timu yake ya wataalamu wa mipango miji kuja kufafanua nini ambacho wanataka wafanye. Wakasema kwamba ni swala la mipango miji, kwa maana kwamba wanataka upange mji ili tuweze kuishi katika mazingira bora, kwa maana ya kuwa na barabara.
Kwa jina mimi naitwa Happiness Magesa, ni mkazi wa Kifuru, Kinyerezi Kifuru. Mimi toka 2019, toka 2009 kama mwenzangu alivyotoka kueleza, tuna changamoto hiyo ya ardhi huku na tumejaribu kufuatilia, lakini mwafaka umekuwa ni mgumu kwa sasa, mpaka sasa ni miaka 12. Mimi maoni yangu nilikuwa naomba Mama Samia Suluhu, mwanamke mwenzangu, mama yangu, asikie kilio chetu watu wa Kifuru, maana tuna makazi, tuna watoto, tunategemea na sisi kilio chetu kisikiwe. Pia naomba waziri wangu Mheshimiwa Lukuvi, waziri wa ardhi, pamoja na Waziri Mkuu Majaliwa, tunaomba asikie kilio hiki. Kimekuwa ni cha muda mrefu na kimekuwa na sintofahamu nyingi. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba asikie kilio hiki na tuweze kutatuliwa jambo hili. Limechukua muda mrefu sana, ni usumbufu, tumehangaika, tumeshapoteza. Tunaomba kwa sasa kilio chetu kisikiwe na kiweze kutatuliwa.
Na pengine mnapozungumzia maeneo ni kwamba mmeuziwa na mtu mmoja ama kila mtu amenunua kivyake?
Maeneo haya kila mtu amekuja kwa wakati wake na akanunua, na wala alikuwa sio kwamba ni maeneo ya serikali kwamba ilikuwa imeamua kufanya kitu fulani, hapana. Ni changamoto tu zilizotokea Baina yetu sisi na manispaa walishindwa kuwa wakweli, ndio imefikia tumefika hapa mpaka sasa.
Jina langu naitwa Ezekiel Simon Nyantai.
Naam, mnaishi Kifuru kwa muda gani sasa?
Sasa hivi naishi Kifuru kwa muda wa miaka 10.
Miaka 10. Moja kati ya vitu ambavyo vimegusiwa ma kupigiwa kelele ni juu ya maeneo kati yenu na halmashauri. Pengine jambo hili wewe unalifahamu vipi?
Jambo hili kwa kweli mimi nilivyofahamu, nalifahamu kwamba halmashauri wanakuja hapa kwa kuja kupima kwamba wanataka viwanja vyao wachukue. Na mengineyo sisi katika fidia ile waliotufidia ni kwamba wao walitulipa malipo ya mazao na uharibifu wa maeneo yetu. Sasa hivi tunaona wanakuja kuweka mawe kwa kutaka kwamba wanahitaji kuchukua ardhi ya sehemu zao, kitu ambacho kinatushangaza sana kama sisi wazee. Tuelekee wapi?
Pengine Watanzania, dunia na serikali kwa ujumla na kusikia muda huu, kipi hasa ambacho ungependa kuwafahamisha?
Mimi kwa kweli kama Mtanzania halisi, ningelipenda serikali yetu itusikilize, isikie mlio wetu ambao kwa kweli inaonekana kwamba hapa tunanyanyasika kwa kiasi kikubwa mno.
Mmeongea hapa mnahitaji huduma za jamii. Maeneo hayo kwa yale ambayo tumefidia ndio humo humo pengine tutapata maeneo ya huduma za jamii, kwa sababu pesa ya serikali hatuwezi kuruhusu pia ipotee. Sisi tunakaguliwa kila siku, ndio utasikia pesa hewa zatumika Kifuru. Nitahakikisha mimi kama mkuu wenu wa wilaya, na mimi huwa ninaguswa sana linapokuja swala la haki. Nataka kila mtu apate kile kinachomstahili. Kama ni haki ya mtu inabidi aipate kama ilivyo. Kwa hiyo watakuja kufanya uhakiki kwa wale wote na watakuonyesheni mmoja mmoja kwa kushirikiana na viongozi hawa na watendaji, lakini na nyinyi wenyewe wenye maeneo. Na niwaombe sana wataalamu, tunavyokuwa tunataka kuja kufanya uhakiki, ni vizuri tutoe taarifa kwa viongozi wa serikali za mtaa, na nyinyi viongozi wa serikali za mtaa pamoja na mwenyekiti, tunalo jukumu kupitia wajumbe waliopo tuhakikishe wananchi wote wanapata taarifa wenye maeneo kwenye eneo husika, ili muongozane pamoja kwenda kubaini maeneo hayo, na wale wote ambao watakuwa hawajalipwa warejeshewe maeneo yao. Lakini tuhakikishe hata kama tunauza, tunauza kwa utaratibu, kwa kuzingatia michoro, kwa kuzingatia ramani. Kama maeneo hayo yatatakiwa yabatilishwe, kwa maana urasimishaji ambao unafanyika ili eneo uende mpaka kule, mrasimishaji atakapokuwa anafanya kule, uchoraji wa kule ufanyike kwa eneo ambalo linaonekana halina kitu, lipimwe na barabara zionekane, ili kuwe na ujengaji ambao ni mzuri wakati tutakapoanza ujenzi. Sawa sawa, eh? Na mimi nitasimamia hilo. Kama ni masuala mengine yanachelewesha kutoka ofisi ya kamishna wa ardhi kanda ya Dar es Salaam, kwa maana ya kufuta yale, mimi nitatoa ushirikiano kwao na yatafanyika kwa haraka.